I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Mwanzo sura yake ya 2 na verse ya 18 na kuendelea kidogo. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe pekee, nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama ya mwitu na kila ndege ya hewa, akawaleta karibu na mtu kuona atakavyowaita. Na sawasawa mtu alivyoita kila kiumbe cha uzima, hili jina lake. Mtu akawapa majina ng'ombe zote na ndege za hewa na kila nyama ya mwitu, lakini msaidia wa mtu hakuonekana. Na Bwana Mungu alileta usingizi mzito kuangukia mtu, akalala. Akatwaa mmoja wa mifupa ya mbavu zake, akafunga nyama kwa pahali penyewe. Na mfupa wa mbavu Bwana Mungu aliondosha kwa mtu, akafanya mwanamke, akampeleka karibu na mtu. Adamu akasema, huyu sasa mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa maana ameondoshwa katika mume. Kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake, na atafungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Nao wawili walikuwa watupu, mume na mke wake, wala hawakuona haya. Amen. Tumalizie usomi wetu kwa barua kama vile Paulo alivyoiandika kwa Waefeso sura yake ya 5 na mstari wa 22 hadi 29. Ninyi wake mtii waume wenu kama kutii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo vile vile ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa linavyotii Kristo, vile vile wake watii waume wao katika kila kitu. Waume, mpende wake wenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa na kujitoa mwenyewe kwa ajili yake, apate kulitakasa akiwa amelisafisha kwa maji katika neno, apate kulijiletea mwenyewe kanisa la utukufu, pasipo alama wala kikunjo wala kitu chochote kama hivi, lakini liwe takatifu na pasipo kilema. Hivi vile vile inafaa waume kupenda wake wao wenyewe kama mwili wao mwenyewe. Yeye anayependa mke wake mwenyewe anajipenda mwenyewe, maana hakuna mtu aliyechukia mwili wake mwenyewe wakati wowote, lakini anaukulisha na kumchunga kama Kristo vile vile anavyotendea kanisa. Amen. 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 Tunasema asante kwa Mungu ambaye ametoa watoto kwa jamaa, Dr. Gatoni Janvier pamoja na Ishimwe Aimé, kuwezesha wazazi kuwalea, kuwakomalisha, hata kuandalia sherehe ya leo. Na hayo ni maombi ya kila mmoja wetu. Bwana ambaye amefanya hayo tunamuinulia utukufu.
Amen.
Mara tena tunaleta hongera kwa couple yetu ambayo inakuwa hapa leo. Kila mmoja wao alikuwa akijiuliza, nitapenda nani au nitapendwa na nani? Waliombea hitaji hii. Baada ya kupendana kwao, waliomba Mungu kuchunga umoja wa upendo wao. Waliomba Mungu kufanya sherehe kama hii, na kama ikiwa wanaona siku hii inafika, ni hongera kabisa couple Janvier na Aimé, na Mungu awabariki. Tuna wakaribisha wote kwa kufuata mafundisho haya ambayo tunatoa kwa couple hii, na labda pia kwa kwako na kwa mke wako au mume wako, sababu kila fundisho mtu hupata neno la kuongezea yale aliyoyajua tangu mbele, na ndiyo maana neno la Mungu liko la maana kwetu kila wakati. Ninakumbuka ile verse ambayo Methodisti walipenda zaidi kusema kama kila mtu ni mwanafunzi wa Biblia, yaani kila Mkristo ni mwanafunzi wa kila fundisho, na ndiyo maana tunawakaribisha kuipokea mafundisho haya mbele za Mungu na mbele za kanisa.
Amen.
Na neno letu kwa leo, acha tuzungumze kidogo kuhusu ndoa ya Kikristo, ndoa ya kanisani, ndoa ya watoto wa Mungu ambayo leo ni mojawapo wa ndoa. Tuone mambo gani kwa fundisho hilo. Tuanze na kuangalia thamani ya ndoa ambayo Mungu analeta kwetu, na baadaye tutaona ni nini Biblia inaagiza kwa mume na mke pamoja. Na kwa tatu tutaangalia ni namna gani mke anaagizwa na neno la Mungu, na tutakwenda kumalizia kwa kuonyesha kama mume naye sasa anaagizwa na nini.
Ninazoea kushangaa sana ninaposoma Biblia wakati katika barua ya Waefeso, Paulo hakupenda kuanza na wanaume, ingawaje wanaume ndio wanapendaka mara kwanza wanawake. Alipenda kuanza na wanawake ndipo akamalizia na wanaume. Na shema hiyo ndiyo tutafuata. Kama vile tujuavyo, kipindi hiki ni kipindi cha neno la Mungu. Mahaleluya itakuwa mingi na Roho Mtakatifu atashuka. Tunaamini hatutaishia kwa kula na kunywa kwa siku ya leo, hata Roho wa Mungu atazungumza na roho zetu. Haleluya! Ndoa ni ya thamani sana. Tunazoea kusema hivi katika maisha ya kila siku, nani njo alitutuma? Kama ni burugumestre, kama ni gouverneur, kama ni ministre, kama ni president. Hamsikie kama heshima inaendelea kupanda kidogo. Lakini ndoa, ordre ambayo ilipewa kwa ajili ya ndoa, aliyesema ndoa ifanyike ni Mungu peke yake. Haleluya. Kama vile alivyoumba kila kitu na kuchunguza alichokiumba, Biblia inasema akaona ni vema. Siku ya kwanza ni vema, siku ya pili ni vema, siku ya tatu ni vema. Lakini alipofika kwa wakati wa vitu vyote kuumbika, alisema mara hiyo, baada hata ya kuumba Adamu, ninaona kama kuna kitu ambacho siyatengeneza mzuri, siyakifanya ipasavyo, hakiyanifurahisha. Akasema sio vema huyu ambaye nimetia hapa abaki peke yake. Semeni amen. Amen. Mungu sasa akapana orodha hiyo, kwa sababu ni Mungu alisema kama sio vema mtu kuishi peke yake. Tumwambie célibataire kama hauyapendeza Mungu. Tuseme amen. Nyewe wenyewe mnapendaka miaka ikuwe sawa makumi ngapi njo muoe, kama ni 50. Wamwe wiko wanaoa wanashindwa kulea watoto wenyewe wanazala sababu uzee inakuja. Lakini nataka kukutangazia kama kubaki mwenyewe haipendeze Mungu, haiko mimi ninasema, ni Biblia ambayo inaiamini. Haleluya. Amen. Sio vema. Waambie ule kijana sio vema, asema Biblia. Waambie ule fie sio vema. Muombe Mungu afanye vyema kwenu. Na kwa Dr. Gatoni najua ni mwanafunzi, kwa leo ni munganga, lakini alikuwa hayapendezi. Leo ndio siku yake sasa ya kupatana na Mungu. Mungu anasema basi kwa Gatoni ni vema. Acha nikwambie neno la pili ambalo linadhihirisha umuhimu au thamani ya ndoa. Inasema hivi, kama ulivyofuata usomi wetu katika Biblia, imesema ndoa inamaanisha uhusiano wa Kristo na kanisa. Kristo na kanisa kila na uligeza. Kristo na kanisa. Aseme leo dada Eme bibi harusi. Leo Dr. Gatoni bwana harusi. Amen amen. Amen. Bwana na bibi harusi kila na uligeza. Ndoa kama Mungu anasema ndoa, yeye deja anaona ya kwamba kera bigeze kwitorero, kera bigeze no kuri Yesu, kandi bigeze no ku mugeni. Aho picha hiyo inadhihirishwa na vitu gani? Ikiwa tutaweza kupata ndoa ya mke na mume penyewe wanavaa kikawaida, tutasema kama wanakosa, kunakosa kakitu. Ilifo wanaenda wanatafuta kwenye iyi iko njoo wavaa. Hata waliuzaka manguo mingi tena ya zamani, leo haiko, leo njoo ya kuivaa. Hii ni alama ya picha ya utakaso. Tuseme amen. Amen. Kuko kitu. Usione wanaivala vile useme kesho kama unaipenda uende kumagaze uiuze, tunaona uraigoba muri ako ubu.
Wagira ngo nawe upfa kuyambara gusa. Ikoze ni yaruguru iwacu twari tuzibura. Tuseme amen. Tulikuwa tunapenda kama na sisi tungeivala, lakini hawakuwa wanaitengeneza moshe. Tukakuwa tunauza ile yosonesha. Ariko hari habuze akantu. Ni kama kuko kunywa mbere abantu bakabura nyine kuri kicho batabagarira kuzana akantu ka wanataka. Lakini ndoa hapa ina picha ya Kristo na kanisa. Hata nikuonyeshe neno la pili lenye kuonyesha kama ndoa ni ya thamani, picha na kanisa. Hapa hawa unaweza kuwaalika hautawaona, unaweza kuhitaji kuwaona hautawaona, lakini fanya invitation ya ndoa. Huyu ni mchungaji wa kanisa wa ADEPR wa heshima mingi sana, lakini biro inafungiwa, safari ilifanyika, transport ilitafutika. Hapa walipokaribisha nisikia wanasema Rwanda, Burundi, Goma, Uvira, hapa Nairobi, Ulaya, sasa ambayo Ulaya wanatoka. Na Biblia inasema kwa sababu ya hii na ndoa iheshimiwe na wote. Haleluya! Nongo kumwana Katolika kwa bakwese. Ndoa iheshimiwe na wote. Sema amen. Ndoa iheshimiwe na wote. Hapo zote. Sababu ndoa iheshimiwe na wote. Wa ministers walifunga kazi. Amuwaone hapo. Wote. Ni utari muri wote. Kabara ikintu ushaka. Muri wote wumva. Haleluya! Na ndoa iheshimiwe na wote. Sababu ina thamani kubwa. Utaona ndoa ya thamani ukiangalia katika matayarisho. Hakuna kitu ambacho hawakufanya. Ukiangalia bien, kama unaingia mwao mnyumba, utakutana wenyewe hakuona kama tangu hizi siku zote ulibaki nao. Balitia mu vitu ya mavalio ya bingi, marangi bingi, hivi ndio haleluya! Matayarisho yalikuwa mengi sana sana, matayarisho. Na wale wenyewe hawaombaki ndio wakati wanajifunzaka kuomba, wanasema seme Bwana, hakuna waombaji hapa, wanisaidie ni tuone kama ndoa ya mtoto yangu itapita vyema. Ni matayarisho ya kiroho, ni matayarisho ya kimwili, ni matayarisho ya aina yote. Wako katika matayarisho. Wale Mungu kasanga. Hey, hello, hello. Hey, hello. Hey, hey, hey. Grupe ni matayarisho. Poleni mama na poleni baba, poleni Basinga na poleni Bagorora. Leo matayarisho imekolea. Tushangilie Bwana. Imefika kwa ukomo wake. Tuseme hivi, kwa sababu ya hiyo ndoa iheshimiwe na wote. Kwa mwisho, kwa kuonyesha thamani ya ndoa, tuseme hivi: tunavenire leo ndoa kwa muda gani? Manda tuihaye avi. Haleluya! Manda avi. Wewe mwenyewe ushakaachana na bibi yako, manda avi wala nani? Wewe mwenyewe ulishaachana na bwana yako, manda avi yarakunaniye. Nilishangaa sana kwa siku hizi katika doktrini mbalimbali, niko naona watu ambao wanabariki ndoa za bwana na bibi ambao waliachana na wengine walishindwa, kisha sasa wanapendana pale, kisha wanakuja kuniambia seme mie niko kwa Benini, mie niko na ile uwezo ayamanya mamuruzi na yitegeko kandi itegeko ridahari ntamanya umugabo ngo aracyavuga wapi, atasema nini, atasimamia wapi? Lakini mlishaanza kukubali hivi, siseme fulani, siseme fulani, mlishaanza kukubali hivi. Leo tutaunganisha kile ambacho Mungu mwanadamu hana uruhusa na uwezo wa kutenganisha. Tumwinulie Bwana utukufu. Haleluya! Leo tutaunganisha ndoa kwa thamani ya muda, Tutawapisha tukisema ya kwamba kifo chenyewe kiwatenganisha. Muri muguhuza abatatandukanijwe n'urupfu, mukabona ngo muzabishobora, muzabisanga. Biblia inasema na wewe unasema ngo ukabaye mwene anaka, ariko abagabo bamwe bazabasha Yesu. Ariko hari abagabo bagera ku masha, ariko ndatangara. Ngo ukagize agahayo, wakagenda Bibiliya na yo. Tafadhali sana, tunaanza kuunganisha leo, ni Mungu alifanya hivyo na mwanadamu asitenganishe. Utukufu ni wa Bwana. Mwanadamu asitenganishe kama alitenganisha Lwaki. Ndazozana niza ziwe yikorere niza shake ataba ariko ni gutangara. Ndakwiyamye kuzanira ubukwe bwabaye bugasenyuka ngo uzaja ahandi. Woga we ufite aho yishingikirije kugira ngo azabishobore, azamenya kuko azakwisiga. Biblia kwa neno la pili inakuwa na agizo kwa mke na mume pamoja. Agizo gani? Kila mmoja wao ataacha wazazi, baba na mama, atafuatana na mke au na mume. Au revoir wazazi, au revoir wazazi, couple inakuwa mbele tena. Na Mungu atubariki. Amen, amen. Au revoir wazazi, au revoir wazazi. Wenye ndoa wanakutana. Mukaza mwivanga, abapapa n'abamama, muza mwivanga. Zamani walikuwa wanatuambia kama mwanaume mimi nilikuwa naona kama utaoa, sasa mkora za kuhaha. Muje. Muzage. Muzage. Hii tuzakureba ese uzorwana tutakumenye noneho. Ngo kugira ngo umuntu yazerekana kuko azahaza umugore, kera atari kugutwara. Umugabo adahaza umugore, yaza akaboneka nkaho ari kakandamuzi. Noneho abantu bakaba basa naho bahabakanza ngo muzareba muje muzima kuvugirwamo n'umugore. Iyo trota. Trota kabisa. Umugabo utavugirwamo n'umugore aba atarakizwa kabisa. Ariko abagore muze dushima Imana. Turashima Imana yuko twavukiye ku ngoma y'Umwami Yesu n'imbabazi. Iyo tuvuka ku ngoma ya Satani, none tuba twitemeje. Yesu tukunde, haleluya, Maria. Yesu tukunde cyane. Haleluya. Yesu adukunda turi batoya, yaturemesheje ijambo ryayo ryonyine. Yaturage n'ababyeyi bacu, Iyo nari umugore nanjye nogize akarusho kuri Yesu. Tumukomere amashyi. Kuacha baba na mama haiko kuwachukia, haiko kuwasahau katika mahitaji, lakini ni transfert d'autorité na priorité. Priorité kwanza madame, priorité kwanza bwana yako. Baada ya nyinyi mnakuwa na deuxième, à la deuxième place, mnarudia kwa deuxième position, lakini mungali kameme deuxième ho ni atoye ntaho mugiye muri deuxième, ariko première place de priorité nguyu. Ariko uzi iminsi wamubyaye n'iminsi wamureze kandi akanamusomesha, uzemere niko Imana ivuga.
Au mume. Priority ya hitaji ni ya mke au ya mume. Siri ya kwanza ni ya bibi au mume. Furaha ya kwanza ni ya bibi au mume. Yeye kwanza ndiyo nafasi yake, sababu neno la Mungu lilisema ya kwamba huyu na karako mara yanje ni igufwa ryo mu magufa yanje, c'est l'autre n'undi wowe iwe nawe ni umuntu. Mais ça se comprend, sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu alipotafuta kuumba Eva hakutafuta ingine matériel, no, alijiservir na matériel ambayo deja ilikuwa tayari, akamlalisha, akasinzia na akakapata ubavu huyo mmoja, sababu ni Mungu akadevelope ile ubavu ikageuka mtu, na mtu huo Biblia inasema ya kwamba Adamu ndiye wa kwanza alimuona, akisha ndio akasema haya mambo. Haiko Mungu alisema. Ko mbonye ari jewe, ko mbonye akarako mara yanje, ko mbonye igufwa ryo mu magufa yanje, maana yake ndi Adamu, uyu n'undi Adamu. Nicho kitu moja na moja égale moja. Mais quel que soit byinshi pale alikuwa anafundisha matematiki, aliambia watu kama moja na moja ni mbili. Ulisema kweli, lakini na mimi nasema ingine. Une autre nouvelle hypothèse ya kiroho na ya kibiblia. 1 plus 1 égale 1. 1 plus 1 égale 1. Abize hano ntimwozumva, ariko abahuye n'umwuka mwozumva. Ishami ry'Imana yacu. Kwa hiyo sasa kuona mwili ni mmoja na mtu ni mmoja, Biblia inasema na mke. Wewe uko msaidizi dada, msaidizi wa kiroho, msaidizi wa kimaisha, msaidizi wa kimwili, ndiyo roho unakuja kufanya. Uko msaidizi, sababu uweze kumsaidia vizuri. Biblia inasema utatii mume wako kama vile kanisa linamtii Yesu. Vinakuwa wengine tena kwa kuishi. Utatii mume sawa, ninde muntu wabasha kubaha uwundi kuko itorero rigomba kubaha Yesu. Ariko abagore b'ingare mwabaye muti ntimuza mwumva uko Bibiliya ivuga, ntimuzagwa abantu nyine mu maboko. Bibiliya ntiyabashyize ku murongo. Nta twari maze nko kunezerwa se ngo Yesu yabigije hafi ngo mare ibabwira gute? Nta jambo izibabwira, ntimuza mwumva ko mutugoye mu mazu we. Tii mume wako, tii, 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 tii. Dada yo, mu cyubahiro cyawe uno munsi utatii docteur, mutii kabisa. Kama ujifunzaka kutii, leo njo na degré ya haut niveau utamtii. Asemapo usimukate kauli. Kiona nasirika dada yo, jifunze kunyamaza. Kama kuko bafie wenye walishakashindwa kujenga nyumba ni sababu ya hii kinywa yao. Hakuna mtu mwenye anaweza kupenda mwenye hamtii bandugu. Muzabigenzure neza. Byozongora kugukunda utazunubaha. Ese je nohera hehe? Nitaanzia wapi? Ndio nikupende. Nitakupenda he na huku unanitii. Ndio maana Biblia inasema kwanza tuseme na mke. Wewe kama unahitaji kupendwa, utii. Baada ya kutii, upendo inashuka mara moja. Tii, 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 tii. Na Mungu atakubariki. Haleluya. Amen. Basi. Ewana Janvier. Mbona sasa dada Eme alishakutii? Na Biblia sasa itasema ya kwamba ukisoma kwa Methali 31 na mstari wa 10 nasema igihugu cyose ngo umugabo wawe azubaha. Tuseme amen. Amen. Popote anapopita ndio Bwana Njoo bwana yake na ule fille mwenye nakaka na tii ule Mkristo ule mwenye nakaka na jicomporte mzuri. Njoo bwana yake, njoo bwana yake ule. Ariko basi so kuraba ngo dore umugore, dore umugabo wa mugore w'ingare wananiranye muri quartier. Nguriya ni umugabo we, ariko no we muze ahubwo muze mumushiremo gacwamo atambuke ntawabimenye ko ari kama ni mke mwema. Biblia inasema ngo nikamba ry'umugabo, ngo kandi bazubahisha umugabo ngo mu karere kose, ngo hazoze ngo bose bazaza bavuga ngo uyu ni tuvuge ngo amen. Uyu wabona uburyo mugore mwiza, kandi ngo ubwiza ngo si uburanga, ngo ariko ngo ni umutima no kumenya kwitwara neza. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Ndugu Janvier, Dr. Janvier, hautaishia kwa furaha ya kutii, ya mke kukutii. Biblia inasema na wewe basi mpende. None umuntu yo kubaha gutyo, wewe ukabura urukundo ukaba warananiranye nabi Janvier. Biblia inasema anayempenda mtu huvumilia udhaifu wake. No, Ishimwe ne peut pas être parfaite quand même, comprenez? Atakuwa na udhaifu wake. Uragira ngo ukoze kavugana nawe se ihaye mubwirana kuri telefone, mubonanye iminota 30 akabaragiye umwana w'umukobwa w'ubu ayiwe akaba ari bibi. Elle ne peut pas manifester caractère zake. No. Alors mama, bukeya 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 bukeya. Parce que anajua ngo notrebishe gatoya bikaba birapfuye. Akama yiyaranje. Akama ngo nguriya mwana ngo azayubaha. Kandi ngo no kuvuga azavuga neza. Kandi ngo azaca bugufi. Ayiwe nuwo se uzamubona nakugeraho. Yari manifeste ariko gata uko gawakunze ndaye we oya uzihangana tako ntawe ukirojeshe. Usiwe na dosie ya makosa ya bibi yako. Haiko wewe mudemi ulifanyaka hivi, mudemi ilikuwa sitaki nasahau, niko nakumbuka jinsi ulivyofanya. Haiko wewe ndio ulianza kuwa hivi, mudemi 14 vikakuwa hivi, 2020 vika mbona onekani hivi bintu sitobishaka. Ese ugira igitabo cyanditswemo? No, hauruhusiwi kuchunga dosia ya makosa ya bibi au ya Mungu ya Bwana. Biblia inasema katika kusamehe yote yanasahaulika. Kusamehe ni kusahau. Haleluya. Amen. Kusamehe ni kusahau. Kama ulisamehe basi sawa. Ndugu, ikiwa unampenda basi pokea mahitaji yake kwa furaha, sababu kesho ataleta mahitaji. Warumenyerega kuba mu wawe wenyine bwana amahitaji yazaga kuwarubwira kuri sengleto, none ngiye kwiyongera amashasha yiyongere. Kesho atasema wako ngo wahereye muzure amafaranga zo kumagutanga gusa. N'icyifuzo yazanye umwana mu no uyu ni umugore afite icyifuzo, none araceceka arabijana hanze, aracasubiye iwabo se kuja kwivuga. Umuntu waje wari we uruza abahamya, uruza abahamya bamukuruburiye. Mahitaji yake uyapokee tena kwa furaha. Tuseme amen. Sababu ya upendo huu, Biblia inasema mshirikishe mipango ambayo unakuwa nayo. Maana kuna waume wamoja ataamuka, unaenda wapi? Ndio si zawe kumenya. Ni zaje. Haupende nijue kwenye unaenda. No, utaenda utarudia wakati gani, saa gani, uko wapi? Ni devoir yako kujua. Ariko abagabo buno barimo hapa. Ngo mbese uri gutuma muzamubaza buri gihe. Oya nico ndakibaza. Haleluya! No, na yeye anapaswa kujua. Zamani ulikuwa unaenda wewe, unatoka unarudia, unatoka unarudia, sababu ulikuwa wewe peke. Leo hauko tena wewe peke. Unamwambia kwenye unaenda. Unaenda wapi? Kufanya nini? Utarudia wakati gani? Ibyo bintu uzi.
Kesi muombaji iko kubaki, mshirikishe naye awe signataire, awe na ruhusa ya kwenda kukamata franga. Umwambie tuko na ota, tulitumia ota kwa mahitaji fulani, tunabaki na fulani. Tayari hata kesi mkabidhi awe huru. Ese ukuwa abagabo bagikomeye ku mutungo bwo kuvuga ngo umugore ntiyo mifaranga bitera baracyahari, ndagira bene babyerekana baracyahari bene aba bakivuga ko ubwo se umuntu yakwababwira ibintu byose umugore zarashaje kabisa, ufite retard mu maisha. Mu buryo bwa kiroho, musore, hari ahantu kiroho zijana na développement baba. Haleluya! Hari ahantu kiroho zizayegereza développement. Umugabo ubwisha umugore ifaranga, uracyabura ikintu muri kiroho kandi nturuwonone, ufite retard mu maisha. Oya, elle doit connaître siri yote ya caisse yako kama ulichunga caisse bwana haiko leo pamoja mnachangia mahitaji, priorité ni gani, ya kufuata ni gani, ya kuisha ni gani. Lakini usiseme wewe peke nilishamaliza vitu. Ulishamaliza ukikuwa na nani? Uwe naye, sababu hauko peke yako. Furaha yako ni kuwa naye. Hatutasema hata watu wachoke kwa kutungoya, tuseme ya kwamba Mungu ana mengi ya kuwafunza du jour au jour, atawafunulia mengi katika kusoma neno la Mungu na kuomba pamoja katika safari ambayo wanaanza leo na ambayo wataendelesha. Lakini muwashauri vizuri, kanisa liko, neno la Mungu liko na Roho Mtakatifu iko. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu, amen. Uko na pesa ngapi? Salaire yako ni ngapi kila mwezi? Wizo za ngonge usitukitegura gwe faranga. Oya. Oya, tura. No. Umwambie kesi muombaji iko kubaki, mshirikishe naye awe signataire, awe na ruhusa ya kwenda kukamata franga. Umwambie tuko na ota, tulitumia ota kwa mahitaji fulani, tunabaki na fulani. Tayari hata kesi mkabidhi awe huru. Ese ukuwa abagabo bagikomeye ku mutungo bwo kuvuga ngo umugore ntiyo mifaranga bitera baracyahari, ndagira bene babyerekana baracyahari bene aba bakivuga ko ubwo se umuntu yakwababwira ibintu byose umugore zarashaje kabisa, ufite retard mu maisha. Mu buryo bwa kiroho, musore, hari ahantu kiroho zijana na développement baba. Haleluya! Hari ahantu kiroho zizayegereza développement. Umugabo ubwisha umugore ifaranga, uracyabura ikintu muri kiroho kandi nturuwonone, ufite retard mu maisha. Oya, elle doit connaître siri yote ya caisse yako kama ulichunga caisse bwana haiko leo pamoja mnachangia mahitaji, priorité ni gani, ya kufuata ni gani, ya kuisha ni gani. Lakini usiseme wewe peke nilishamaliza vitu. Ulishamaliza ukikuwa na nani? Uwe naye, sababu hauko peke yako. Furaha yako ni kuwa naye. Hatutasema hata watu wachoke kwa kutungoya, tuseme ya kwamba Mungu ana mengi ya kuwafunza du jour au jour, atawafunulia mengi katika kusoma neno la Mungu na kuomba pamoja katika safari ambayo wanaanza leo na ambayo wataendelesha. Lakini muwashauri vizuri, kanisa liko, neno la Mungu liko na Roho Mtakatifu iko. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu, amen. Wale wazee wote wa duniani, tuonyeshe mwenyewe ambaye umechagua kuishi naye kama mke wako na ambaye umempenda na ambaye utaapa kiapo. Ni peke yako ambaye umeamua ya kwamba.
Peke yako uliamua kumpenda Dr. Gatoni Janvier kuwa bwana wako wa ndoa?